Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena nimerejea tena kwa sababu ya kuitambulisha dawa yetu inaitwa Sihiri Ashiqiyu Bukhuri. Dawa hii ndani yake ina baadhi ya miti kama mwosha fedha, jina maarufu mwosha fedha. Watu wengi kitu kinachowasumbua na hichi kinasumbua sana, na Mungu atusaidie kwacho, si kitu chingine chochote, umasikini. Na watu wanapambana kweli kweli, watu wanaingilia kwenye exhaust, wanaenda kutokea kwenye engine, kwenye air cleaner, namna wanavyo force hali ya uchumi, mpaka inafikia mtu anatoka hali nzuri, uchumi wa halali, anaingilia mpaka uchumi wa haramu, anacheza kamari na huko pia vile vile hapati. Sasa kuna baadhi ya watu wanapambana kwa sababu manijtahada wajada, anayejitahidi hupata, anayejitahidi hupata. Unajua maisha yana formula nyingi sana. Vijana wa kileo, vijana wengi kwanza hawana hela. Na unajua kwa nini hawana hela? Kwa sababu kwanza vijana hawana malengo. Vijana wengi wallahi hawana malengo, hawana future. Ni watu wa matukio. Akisikia kuna kimeo huko kimezama tairi, kuna fuso imezama imefikia mpaka difu, basi naye anakimbilia na machepe yake kule kwenda kuchimba pale ili aingize pesa. Lakini pia anaingiza pesa ndogo, matumizi makubwa. Haya yanasababisha vijana wengi kuwa maskini. Lakini la pili, vijana huwa masikini sana kwa sababu hawatoi sadaka. Sadaka ni kanuni ya Mungu, ni kanuni ya kiimani, ni kanuni ya kiimani. Lakini jambo la tatu, wengi wanakuwa maskini kwa sababu hawafanyi kazi kwa bidii. Hili eneo hili kazi, na inshallah hii itakuwa hutuba yangu ya Ijumaa, kazi. Kwa hiyo majira. Kwa hiyo kupitia jambo hili wanasema hakuna kazi mbaya. Kazi mbaya ukiwa nayo, lakini usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Tamamu, eh? Usiache kazi mpaka, usiseme tu mimi kuanzia leo kushuti na saimu staki, tapata kazi nyingine. Usiache kazi. Usiache kazi katika kampuni hii mpaka umepata kampuni nyingine na usha apply, ushaomba. Sawa, eh? Ushakubaliwa, Januari unaanza. Sasa hapa unaweza ukaaga kwa vizuri. Lakini kuna baadhi ya watu wameacha kazi kwa sababu aliona ina maslahi madogo. Mimi nalipwa laki kwa mwezi bwana. Sasa amekaa miaka 6 hajapata kazi. Hajapata nini? Nasema kwa nia nzuri, sisemi kwa nia mbaya, sawa eh? Ninaye mtu mmoja katika watu wanaofungamana na mimi aliwacha kazi kwangu. Aliwacha kazi kwangu kwa sababu ndogo tu. Alivyoacha kazi, basi muda wote ambao siko naye, na tayari kishakuwa mtu mzima, basi alikuwa huyu pakulala hana, pakula hana, siku zote hizi. Nakutana naye kama miaka 3 4, kitu kama hicho. Kakonda, kazidi kuzeeka. Vipi shekhe, nilikuwa naomba tu nirudi, sijawahi pata kazi siku zote. Pia kwa nini usingetafuta kwanza ndo ukaacha? Haya ni madhara makubwa sana haya. Alafu ukifanya kazi usiseme mimi najituma namna hii, lakini hata saimu bosi wangu anioni.
Haoni juhudi yangu, hata hashukuru juhudi zangu. Wewe kama Muislamu kufanya kazi kwa bidii ni jambo la wajibu, na usitake akuone yeye, anatakiwa akuone Mungu. Yaani Mungu akiona ile istidadi yako, ile pawa yako na juhudi yako, yeye ndo anakunyakua pale, anakutafutia sehemu yenye maslahi makubwa. Lakini Mungu ninayemjua mimi hawezi mzembe wewe akutoe hapo kwa sababu kuna maslahi madogo akupeleke kwenye kampuni. Hapana, utakuwa jiwe tu, utasumbua. Kwa hiyo hata kama umeajiriwa kwenye genge unalipwa shilingi 30,000 kwa mwezi, fanya kazi vizuri, osha nyanya, pawe pasafi, chakalika. Na mimi nakwambia watu wote walioritani, waloofu katika makampuni wote watizame kwa umakini. Kapata kazi nyingine, alikuwa ni mtu wa juhudi. Na watu wote waliokuwa wazembe kazini, kila siku bosi anatweta tu, bwana mwai, yeye ndo anachelewa. Anakuwa tu mwema zile siku za mwanzo mwanzo. Kuna kitu kinaitwa murakaba. Siku za mwanzo Sheikh Almasi akimpata kijana wa kamera, Sheikh Almasi akitaka kufanya tu, kashaenda kuleta kiti kashaweka. Mara kidogo ashazifuta zile kamera mpaka aliuliza tunaziosha pia. Ah, wewe usioshe. Mpe mwezi mmoja tu. Leo tunaenda kwa Sheikh Michael, anaanza kufika Sheikh Almasi yeye bado. Na akiuliza anajibu. Ule murakaba kishasahau. Watu wengi ndio maana hawana malengo, hawafanikiwi. Lakini kuna wachache wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma, wanajitahidi, lakini kuna kitu kiko nyuma yao. Hichi leo ndo tunataka tupambane nacho hiki. Inatakiwa uhangaike, useme hapa imebakia kadari ya Mungu. Hapa kinachosababisha mimi sitoki nini? Uwe na amal, kwa sababu yoyote ni ahadi ya Allah, alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Yani Allah anasema kila anayehangaika apate. Ameifanya ardhi hii ni sehemu ya kutafuta maisha nyonge. Famshu fi manakibiha, hangaikeni, wakulu min rizqihi, mle riziki zake. Unawezaje kutafuta maisha miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano kwa juhudi afu upati? Inategemea juhudi yako ni nini. Usije ukawa unasema nina mpango na mimi kumiliki ndege yangu, sawa, alafu unauza kahawa wewe, sawa eh? Malengo, napata nini, natumia nini, na kazi yangu naifanyaje? Wengi sisi hatuna good service, wengi hatuna huduma nzuri. Wenzangu tulioanza nao hizi huduma za rukia hizi, wengi zimeishia njiani, zimekufa kwa sababu ya huduma nzuri. Muuza duka akifungua kiosk, likishaanza kuwa duka kubwa tu, sawa eh? Yaani ukienda kuomba kitu kidogo kidogo kama kibiriti, bwana nitapata kibiriti, unaona kimya, hakujibu, afu anakuangalia tu. Nauliza kibiriti, no, unataka nini? Sema basi, sikusikii bwana. Ah, hey. Unasema huyu anauza au? Maanake sisi tulichotegemea, mimi hata nifike wapi najua nitatetemekewa. Karibu bosi. Hamjaona wenzetu wa India wanatupiga bao, yani siwasemi kwa ubaya, hii sifa ya kuigwa. We Muhindi awe boss. Mimi huwa naodaga chakula mjini. Siku nyingine naweza kuna pizza prawns wanauza, kuna vile vyakula fulani fulani unapenda tu kwamba leo msipike, ngoja niagize. Sasa huyo bosi mwenyewe ndo anakupokelea simu, ana bonge la hoteli mjini kule, piga uone. Hey, yes boss, hello boss, asante, asante boss. Ananiita bosi, mtu ana mambo yake yote. Basi mimi sipatagi tabu, nikitakaga sehemu huduma, nikiona huyo anayenihudumia vibaya, najuaga si mwenyewe, mwenyewe hawezi kusema hivi. Mwenyewe hawezi kusema hivi. Mwenyewe hawezi kusema hivi. Mimi hapa nsiseme mengi, lakini wallahi wabillahi watallah. Mfano ni jana tu na sisemi ni nani. Mfano ni jana tu. So clip hizi zinatizamwa na wengi sana. Watu wanaokuja kwa shekhe japo wanakuja kuchukua mafuta haya. Sikaja kwa Sheikh Othman Michael, si anampenda Sheikh Othman Michael. Basi akishuka hizi ngazi kama hamna kijana wangu, mimi nampokea. Lete, lete mkupo. Ah, Sheikh umpo. Ah, lete. Basi naye akienda Sheikh kanipokea mzigo wangu. Lakini unakuta vijana, mtu ashuka na zigo tena mtu mwenyewe mzee kama Sheikh Omar eti unamwangalia hivi.
Mtu kaja kukupeni shilingi laki, 200,000, wanamwangalia hivi. Nyie mnafanya nini nyie? Mmezaliwa nyie, mna wazazi kweli nyie? Mtu kakuungisha kwenye biashara yako, mfanye ajisikie vizuri. Unajua kuna ile good service. So unaona hii dawa tunahitaji hii. Mtu aichukue, isimsaidie ulichosema, lakini vile ulivyompa kwa heshima na adabu, yani unamkuta bado ana imani na moyo na wewe kwamba hebu nijaribu tena, eh? Manake kuunganishana kwa biashara yapatikane mahusiano mengine, upatikane urafiki ndani yake. Lakini utamkuta mtu, bwana, hizo dawa unachukua uchukui, kama uchukui basi. Huna service nzuri, huna malengo, huna kauli. Hivi biashara lazima ziwe ngumu hivi. Biashara lazima ziwe ngumu. Hata video kiupload kazi ya mtu, bwana umeonaje hapo, imeenda vizuri? Na unamsifu kidogo, ah bwana umeongea vizuri, imeenda vizuri, kumbe hataja ongea vizuri. Na umemwekea title pale, basi ana fly. Umeona? Mara anaona kitu TikTok kimetokea, ah bwana huyu jamaa kaachia na hivi. Mfano kuna mtu mmoja na salamu zitamfikia, anaitwa Akasha. Sawa eh? Huyu bwana anaitwa Akasha, wote tunafanya hivi. Yule bwana Akasha bwana hayupo hapa, lakini Sheikh Abdallah atampa material. Atampa material. Sasa yeye ananitumia message ya 15 hiyo, ya 16 hiyo. Ala, sasa si nikajaribu kuangalia kwa page yake nikasema, ah, hii sasa kufuru ya kheri hii. Yaani zile video hakuna hata video nyingine iliyoingia kati, kazi panga utafikiri ile online mmenunua mie. Nikasema huyu lazima alipo. Huyu lazima. Umeona sasa? Ah, yaani kazi panga chui mpaka chini. Mpaka chini. Mpaka una bwana, yaani kila anayefungua Osman Michael akasema watu watasema hii line ya Osman Michael hii. Yaani ile kazi yake haina magumashi. Sio mpaka umuulize data, Sheikh umeachia au hujaachia? Si kwamba anaulizwa Sheikh darasa yuko makini kweli. Sawa eh? Ukiona kaachia kile cha utata utata kile. Kile cha utata cha kimeachiwa. Sasa unakuta kuna baadhi ya vitu vinasababisha. Sasa tusipotee lengo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wako vizuri kikazi na hawana uzembe na hawalali, lakini wanashangaa mambo yanakuwa hovyo hovyo. Kama jana kuna mtu kanijia hapa, shekhe huyu unasema kweli ndo unajua hasadi zipo. Kwanza hana biashara ndogo, mitaji mikubwa mikubwa, na kila anavyofanya unaona huyu itakiwa atoke, lakini kila anachokifanya kinakufa, anabeba madeni. Kila anachofanya kinakufa, anabeba madeni. Sasa mara nyingine uzembe upo, lakini kuna mwingine, kuna vitu vile kama hasadi hasadi. Mmea wa mwosha fedha, mmea wa mwosha fedha ukichanganywa na mmea wa sidri wa mkunazi, ukichanganywa na mmea wa msaka uchawi, ukichanganywa na mmea wa kivumbasi dume. Mti wa kivumbasi mti mzuri kweli kweli sana sana, yaani ule unatibu kiafya ukinywa, lakini pia ni bukhur. Ni bukhur, ni fusho zuri lile, ni fusho. Yani kuna baadhi ya miti inasafisha kabisa nafsi ya binadamu, yani hii miti inaondosha nuksi kabisa, mosha fedha ukiwemo ndani yake, na baadhi ya miti ambayo kwa haraka haraka siwezi kuikumbuka, lakini kuna vichanganyo vingi ndani. Hili fusho hili kwa yule mtu ambaye mambo yake yamefungika, macho hayo, mauzauza, uchawi na hata majini. Sisi dawa tunaoitarajia sana kwa ajili ya ishu ya majini na kupayuka na nini ni hii hapa. Hii ni tiba ya kufukiza kwa maji, steaming. Mtu anajifukiza hii dawa, kisha akishajifukiza hii dawa hii, unakuta hata akiwa na zile homa za kawaida kawaida zinaondoka. Matumizi yake unachanganya kama lita 2 za maji, zinachemka sana. Kisha zikishachemka zile lita 2 za maji, unaweka vijiko viwili. Vijiko viwili hivi, alafu unajifukiza, unatibua taratibu usiungue, unapunguza nguo zako na shuka zito mpaka jasho likutoke. Sasa wakati unajifukiza pale hii miti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatia nia ya kuondosha aini. Halafu ukishajifukiza yakishapoa kabisa yale maji, unaenda kujimwagia tu.
Iwe chooni, iwe popote, lakini unatia nia ya kuondosha hasasa hasadi. Ukijifukiza unaondosha aini, ukijimwagia unaondosha hasadi. Itumie dawa hii mpaka iishe. Ikiwa wewe ni mpambanaji wa maisha, hata hii ni njia ya kupambana. Yaani kuna baadhi ya watu wanasubiri mpaka waharibikiwe. Wengi wanasema nilikuwa siamini bwana, sasa asharuzi, sasa hivi ndo anaamini. Wanasema mluka sijui nini, anayetaka kuruka sijui ukitaka kuruka agana na nyonga. Life is war, maisha ni vita bwana, mpaka utoke si mchezo. Kuna ubishi mwingi kila kuna si mchezo. Unajua kheri ina tabu kupatikana. Hata ukitafuta mchumba ukikutana na mwanamke tutaka nikuoe, yani nioe sasa hivi, ilo bomu ile usioe huyo. Lakini yule mtu ambaye atalinga atakusumbua, huyo ndo mke, huyo ndo mke. Kwa hiyo hata noti hii inatafutwa kwa shida. Jitahidi zibakie nguvu zako, lakini hakuna vitu vinavyokurudisha rudisha nyuma. Mara nyingine ni mpambanaji mzuri, lakini hasadi. Na ukiwa na hasadi, unayo mali mjini, unauza spare sawa za magari, tena duka liko mjini, vitu vya show vile, lakini unakuta huendi kufungua mlango, unalala ndani kila siku. Nikitaka kwenda dukani miguu mizito, unalala tu ndani. Kinachokulaza ni nini? Unaumwa? Huumwi, kumbe ni mahasadi. Jifukize madude haya, uende ukatoke, utafutie wanao. Maisha ni kombolela butua, utukomboe na si wenzio. Wewe unakaa ndani, mtaji unao, kila siku unakula tu, nitaenda kesho. Mpaka mke ambia wewe mwanaume uendi kazini, nenda. Unataka kukaa ndani tu. Mara nyingine si amri yako. Mtu anakaa ndani hana nauli kwa sababu hana mizunguko, na anaomba itokee tena pale ndani. Mwanaume wa sawa hataki kukaa ndani, anataka atoke hangaike, na akisikia ameitwa pahala, alhamdulillah, anafurahi kweli kweli. Wewe unakaa hivi hivi tu, mwanamke akae ndani na wewe ukae ndani, viko vitu vimekuswibu, toka. Na kuna baadhi ya kina mama wengi hivyo hivyo wanalalamika, atoki, anakaa ndani tu, anakaa ndani tu. Na ni mtu amesoma na masters yake, anazeekea ndani mpaka anaumwa. Sasa anakuwa ana hasira kama nini, sasa si hana kitu. Nenda ukapambane. Kienda Kariakoo huko utaona huyu kaingia, huyu kaenda hivi, mpaka wanawake wanapambana. Mwanamke anapanda lori anaenda huko Singida kununua mbuzi nini, wewe umekaa ndani tu. Basi si kwamba Mungu akikupa leo na kesho atakupa. Huo mtaji uliokuwa nao uliopewa si kwamba kila siku utapewa. Itafikia stage maisha yatakuja kuwa magumu zaidi. Inshallah tukome hapa. Tumeielezea dawa yetu hii inaitwa Sihiri ya Ashqiyu Bukhuri. Inapatikana popote pale ulipo, popote ulipo tupo. Tutakuletea dawa hii. Nasi tupo Buguruni, Rozana, Dar es Salaam. Inshallah tunazo pia dawa zingine, lakini leo tumeanza na hii. Karibuni sana, namba zetu zinapatikana. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.